Naomba niseme niwakumbushe kuwa mkoa wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo imebarikiwa sana, hasa kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Na wale tuliokaa Dodoma siku nyingi, historia ya Dodoma. Dodoma ulikuwa unasema ni mkoa, yaani kuna wakati ukisoma Biblia unasema si ulikuwa unasema Dodoma, ile mikoa iliyoachwa ile, watu hawapendi kukaa, una vumbi, una upepo, watu wanatembea wamefunga macho, hakuna anayetaka kuja kuwekeza, hakuna anayetaka kujenga majengo ya kisasa. Watu walikuwa wanapewa viwanja bure Dodoma, wanasema hapana, Dodoma kiwanja cha nini? Mtafanyia kitu gani? Hii ni Dodoma, na sio Dodoma miaka mingi sana, hadi miaka 2015 tu kurudi nyuma, ni hii Dodoma ninayoiongelea. Na sisi tuliokuwa tunakuja na kurudi, kila mtu anasema Dodoma, Dodoma, Dodoma. Palikuwa ni mahali ambapo hapawavutii watu wengi, lakini wote ni mashahidi. Miaka hii ya karibuni, takriban sasa miaka labda 8 hivi, Dodoma imegeuka, imekuwa ni kimbilio la kila mtu. Kila mtu anahitaji Dodoma, watu wanagombania viwanja, watu wanagombania kuwekeza, fursa zimeanzia Dodoma, kila mtu anataka kuishi Dodoma. Mungu apewe sifa. Na ndio maana wa kwanza na washukuru waombaji, kwa sababu mimi najua wako watu walikuwa wanasema tunakomboa ardhi, tunaibariki Dodoma, tulifikiri wanafanya utani, lakini sasa Dodoma imebarikiwa. Lakini wa pili pia tuipongeze na serikali jamani, Mungu akiwapa watu kazi wanaweza wakakataa. Mlimuona Yona alikimbia, lakini wako watu Mungu aliwapa kazi ya maono. Sasa tunahamia rasmi Dodoma, wakakubali, wakatamka, wakachukua hatua. Lakini wako watu wakaendeleza zile kazi. Haya tunayoyaona leo Mungu ameyafanya, lakini kupitia pia binadamu ambao aliwatuma. Sasa Dodoma imekuwa makao makuu. Dodoma sio tu makao makuu, lakini ni kati ya miji bora na mikubwa Tanzania. Lakini Dodoma mpaka sasa unaongozwa kwa kuwa mji uliopangwa kuliko miji mingine yote. Hayo si mambo madogo, na nyie nadhani mnafahamu yamefanyika mengi kwenye elimu, afya na sekta zote. Lakini yaliyopita si ndwele, mimi nataka tuseme yajayo, ili na nyie muendelee kupiga magoti mbele za Mungu. Haya tuliyoyapanga miaombee yafanikiwe. Mojawapo upande wa elimu, tutaendelea kujenga shule kama serikali. Tumejenga shule nyingi, lakini tutaendelea kujenga zingine. Lakini upande wa vyuo kwa Dodoma nitasema tu vile vikubwa kubwa vichache, kwa sababu haya madogo madogo yako mengi. Kwa upande wa vyuo kitajengwa chuo kikubwa cha Tehama Afrika, kitajengwa Dodoma. Mnajua nchi yetu ina mikoa 31 Tanzania bara na visiwani, bara iko 26. Wangeweza kuchagua mkoa wowote, lakini hicho chuo kikubwa na bora cha Tehama kitajengwa Dodoma na sio mahali pengine. Lakini upande wa afya, zahanati zitaendelea kujengwa vijiji ambavyo havina, vituo vya afya vitaendelea kujengwa, hospitali za wilaya zitaendelea kuimarishwa kwa sababu kila wilaya sasa hivi ina hospitali. Lakini zinaenda kujengwa hospitali kama mbili niseme kubwa. Mojawapo pale Benjamin Mkapa, sasa hivi kuna ujenzi wa kituo cha kansa kinaendelea, lakini tunategemea mwaka kesho itakuwa hospitali kubwa ambayo inatoa huduma za kansa hapa hapa Dodoma. Hatutaenda tena Dar es Salaam au Moshi kwa ajili ya magonjwa ya kansa. Lakini hapa inajengwa hospitali kubwa ambayo itaambatana na mafunzo inayotibu figo ambayo itakuwa ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hiyo inajengwa Dodoma. Kwa hiyo ule utalii wa matibabu, watu walikuwa wanaenda India sana, sijui wanaenda nchi gani, sasa hivi watatoka nchi zao watakuja Dodoma kuja kutibiwa.